Moyo wangu hauwezi kukusifu wewe, ila
Sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Moyo wangu,
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli.
Baba, tunakupenda, tunakuinua, tunaomba uwepo wako mahali hapa. Naomba Bwana, nena pamoja na maisha yetu, ikiwa ni ibada yetu ya kwanza, tunaomba Bwana ukapate kututembelea. Asanti kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa sababu mwaka huu utanena kwa haya madhabahu, utaponya watu wengi, utainua watu wengi mahali hapa, watu wengi wataona ukombozi wako. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen, amen. Clap for Jesus, hallelujah, amen. Unaweza salimia watu wawili, waambie welcome to the new year, welcome to 2026. My God, na Bwana ni mwaminifu. Hallelujah. We need light. Unaweza kutuwekea mwangaza pale, itakuwa ya baraka sana. Amen, amen. Naomba uketi. God bless you so much. In our second service, we are going to have dedication service, and I know we are going to dedicate mambo yako yote ambayo unatarajia Mungu akapate kukutembelea, na najua kwamba Bwana ni mwaminifu. Amen. We thank God for this year 2026. It is a good year. It is the year of the move of the Holy Spirit. Ni mwaka kwa njia kubwa. Sema amen. Asema amen, mtu wa Mungu. I want to speak about a year demands, what a year demands, what a year demands, what a year demands. Kile mwaka inahitaji. Luke chapter 4 verse 1 to 2. Then we shall read 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Amen.
Amen.
Luke chapter 1, it says, chapter 4 verse 1, and Jesus, being full of the Holy Ghost, returned to Jordan, and he was led by the Spirit into the wilderness. Verse 2, Mama Zika, being 40 days tempted of the devil, and in those days he did eat nothing, and when they were ended, he afterward hungered. My God. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. But I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be cast away. Amen. What the year demands. I can say the year demands spiritual discipline.
Amen.
The year demands spiritual discipline. Yesu Kristo anapoanza mwaka wake ama huduma yake, na Biblia inasema kwamba he started by prayer and fasting. And he was in the presence of God for 40 days and 40 nights. Na wakati alikuwa kwa uwepo, Biblia inasema hata hakusikia njaa, but wakati alipomaliza akahisi njaa. Na Paulo anasema kwamba I subject my body.
Under the will of God, ili nisihubirie watu na nikose kuingia mahali watu wengine wanaingia. So the year demands spiritual discipline.
Amen.
Victory is sustained by discipline. Hauwezi pokea ushindi kama hauna nidhamu. Na Sirengo atakwambia kambi lazima ukuwe na discipline. Kama ni ya mazoezi, discipline ya training, it's important. Na the same to the spiritual world. Victory is sustained by discipline. Ukitaka kushinda mwaka huu na ulishinda mwaka jana, lazima utoke kwa uongeze nidhamu ya kiroho. Nakosa amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwaka huu kama kuna mwaka ambaye we shall soak ourselves in the presence of God, it is this year. Because spiritual or the year demands spiritual discipline, and victory is sustained by discipline.
Amen.
What are these disciplines that you need to do? Number one, prayer life. Prayer life. Maisha ya maombi. Sema maisha ya maombi.
Maisha ya maombi.
Maisha ya maombi.
Ai, sema maisha ya maombi.
Maisha ya maombi.
Maisha ya maombi.
Kuna prayer life na kuna prayer level. Prayer life ni ile maombi ambayo unaomba kila siku, kila wakati. But prayer level ni unaomba kila siku, but umebadilisha viwango. Kama ulikuwa unaomba dakika 10 kwa siku, ujue unatakana uinue kiwango ya nusu saa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Disemba nilikuwa hapa na nilikuwa ninakuja hapa saa 12 ya jioni na ninatoka saa 3 ya usiku. Na ninapoomba hiyo 6 giza inaingia, ninasikia kama nimeomba sana. Nikiangalia saa ninaona sasa ni saa 1:15. Ninajiambia no, tumekubaliana mpaka saa 3. Na siku ya kwanza kulikuwa na ugumu sana, but siku ya pili nikajipata nimechapa mpaka saa 3:30, because vile unaendelea ndio vile mahitaji ya kiroho ni mengi.
Amen.
Leo niko hapa kuambia you need to raise the prayer level.
Amen.
You need to have a prayer life with a prayer level.
Amen.
Kuna watu ambaye hawakuomba mwaka jana, na hiyo mwaka haikuwa mzuri kwao. Na sisemi kwamba maombi huwa inasaidia tu mtu kukua na maisha mazuri, inaweza kusaidia pia kwa vita. Unaweza omba na upate kwamba you receive a lot of attacks. Inamaanisha kama ungeomba ungeishi. Are you getting me?
Amen. Yes.
Oh, nimefast. Ndio sasa shida ikakuwa mingi. Hata ya Yesu alifast akakutana na shetani mwenyewe. Inamaanisha usipoomba, Biblia inasema ombeni msiingie majaribuni. Kuna majaribu ya 2026 na wacha nikwambie imejipanga mapema mapema, but sisi tumejipanga mapema.
Amen.
Ninakosa amen hapa?
Amen.
Hey, inua amen, sema amen.
Amen.
Sema tumeanza kujipanga
Tumeanza kujipanga
Tumeanza kujipanga.
kwa sababu ya hii mwaka.
kwa sababu ya huu mwaka.
So the year demands spiritual discipline. One of the disciplines, prayer life with prayer level. Number two, Word of God. Study the Word of God. Study the Word of God. Soma zile vitabu hujawahi soma. Watu wengi huwa wanasoma Proverbs, wanasoma Psalms, wakienda sana wanasoma Isaiah. Please, Soma vitabu ambayo haujawahi soma.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Soma. Soma the book of Galatians yote umalize. Soma the book of Philemon. Na ni kitabu tu yenye unaweza soma na dakika tano. Dakika tano. Iko na chapter moja. Read the book of Jude. Read the book of Revelation. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usikose kupitia Nabii Habakuk. Mzee wa maono. Usikose kusoma kitabu the book of Nehemiah, a spiritual leader. So read the books of Kings. Wafalme, ujue wafalme wa Biblia, wachana tu na Daudi, kuna wafalme wengi walikuweko. So study the word of God.
Oh yes.
Shetani hakuogopi, but anaogopa the quality of the word of God in you. Ndio shetani anaogopa. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Ambie mwenzako, mwaka huu nitajipatia nafasi ya kusoma neno la Bwana.
Mwaka huu nitajipatia nafasi Ya kusoma neno la Bwana.
Kabla uone masengenyo ambaye lazima uilipie kwa status, kwa WhatsApp, kwa TikTok. Hiyo simu iko na Bible ya free.
Oh yes.
Haihitaji bundles. Am I speaking to somebody?
Amen.
Read the word of God. Force yourself to read the word of God. Kama vile uko na bidii ya kujua siasa itaendaje, kuwa na bidii. Naongea na mheshimiwa, kuwa na bidii ya the word of God. Kila kikao yenye utakuwa nayo, hakikisha kuna neno unasoma.
Amen.
Plant the seed of God.
Amen.
Na mimi nakwambia utaanza kuona unakuwa tofauti na watu wengine.
Oh yes.
Aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuingie covenant.
Yes.
Hizi vitu.
Yes.
Tuingie agano ama tuiache tu hivyo?
Yes. Agano ni mzuri.
Wacha tuingie agano. Ndio ikufunge vizuri. Inua mkono juu. Wacha tukule kiapo. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo nimeamua, nitaomba, ninainua kiwango ya maombi, ninatangaza waziwazi kwa madhabahu hii, nitasoma neno lako, weka njaa na bidii ya neno lako.
siku ya leo, nimeamua, nitaomba, ninainua kiwango ya maombi, ninatangaza waziwazi kwa madhabahu hii, nitasoma neno lako, weka njaa na bidii ya neno lako. Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Na Roho wa Mungu atakukumbusha kwamba haujasoma neno la Mungu.
Amen.
Usisome neno la Mungu kwa sababu utahubiri mahali. Read the word of God because it's a daily bread.
Oh yes.
Ni chakula. Man shall not live by bread alone, but by his word. It is the bread of life. Hallelujah.
Amen.
Fasting, prayer and fasting. Maombi ya kufunga. It is important to fast. It is healthy to fast. Fasting, it is a sacrifice. You present your body as a living sacrifice. Tumetoka mwezi wa feast. Na hiyo mwaka imekuwa na nyama mingi, mtu wa Mungu. Nikigeuka hivi kuna kondoo, nikigeuka hivi kuna samaki, nikigeuka hivi, oh my God. Sasa ni mwezi ya kufunga na kuomba.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa najihurumia kwa sababu naona ziko too much, mpaka naamkia asubuhi na nyama. Sasa season ya fasting, it is important.
Oh,
Fasting, it is a sacrifice. Unaweza kosa sadaka ya sacrifice, but unaweza anza na sacrifice of your body.
Amen.
Unanyima mwili wako chakula na haukai tu hivyo, una fast ukiomba.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Fasting ni spiritual, Na pia fasting inasaidia physical. Unaona, mtu wa Mungu, umepewa madawa mingi, umemeza hii, umemeza hii, umekunywa hii. Sasa hata mpaka damu imechoka. Unaingia prayer and fasting.
Oh yes.
Amen.
Unakunywa maji mengi.
Oh yes.
Amen.
Una fast siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 21.
Amen.
Unakula tu jioni peke yake. Wakati unapofanya vile, unaponya mwili wako na unaponya kiroho chako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka cells zinaanza kujiunda zingine sasa za kupigana na ugonjwa.
Yes.
Kwa sababu zile uchafu inatoka kwa mwili wako. Inatoka, inatoka, inatoka. You take a lot of water. Na fasting tunaanza kesho. We are starting from tomorrow. Tomorrow is 5th to 23rd. Tarehe 23. We are going for 21 days and I know it shall be well with us. Na hii ni kitu ambayo huwa tunafanya. Mwezi wa 10 tulikuwa fasting, it's part of us na ni ya maana sana. Kile tunakwambia kwamba just take, unaweza kunywa chai asubuhi. Aha. Alafu saa 7 hakuna kitu, but tunakuwa kwa mood ya prayers. Jioni you visit the altar, tunakutana hapa, tunaomba pamoja, alafu unakula sapa na ukuli tena chakula mingi, unaenda ukipunguza, unaenda ukipunguza, unaenda ukipunguza. Hatunajua siku kula mchana, sasa unachapa yote mara. No, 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 no. Unapunguza, mtu wa Mungu.
Yes.
Sema, sema amen.
Amen.
Na hapa ndio mahali ambapo huwa tunapatana na mtu ya Redeemers, unampata ni fasting, unampata na miwa na unampata na appetite ya avocado katikati. Sasa unashangaa zinapelekanaje? Zinapelekanaje, mtu wa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
You need to be sensitive spiritually. And sensitivity comes through prayer and fasting. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hatungefika hapa. Kuna maombi mengi sana. Kuna dhabihu, tons of prayer of fasting ambayo tumeifanya na imetusaidia.
Amen.
Sema amen.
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 What the year demands, it demands consistent fellowship. Consistent fellowship. Kukua kwa fellowship. Si hati unakuwa mteja wa nambari uliyopiga. Unapatikana. Unapatikana. Unaajibika. Unakuwa unahubiri kwa fellowship. Mnatiana moyo kwa fellowship. Mnatoa sadaka kwa fellowship. This one is so important. Biblia inasema msikose kukutana kama ilivyokuwa desturi ya watu wengine.
Oh, yes. Oh yes.
Wakati tunapokutana ni tofauti na vile tunakutana kwa madhabahu penye ninaongea hivi. But kwa fellowship we share our life. Kwa fellowship tunajua nini unapitia, tunakuombea. Kwa fellowship we make friendship.
Oh yes.
Kwa fellowship tunaweza ulizana maswali tatu ama mawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa fellowship inakupatia nafasi ya kujua kwa Brian. Inakupatia nafasi ya kujua kwa nani? Kwa Robert. Hallelujah.
Amen.
Kumbe huko huko, oh, kumbe ulihama pande hii, kumbe tuko area moja. It is so important.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Oh yes.
Amen.
Biblia inaweka mkazo juu ya fellowship. Biblia inasema katika Acts inasema walienda nyumba kwa nyumba wakimega mkate pamoja na kanisa likaongezeka. It is in Acts, I think Acts chapter 2 verse 42. Inaongea juu ya church growth. Growth inakuja when we are together.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Wakati wa ushirika tunakuwa naye pamoja. Amen.
Amen.
Wakati mtu amefanya vile, kuna mambo ambayo huwa inafanyika baada ya kuwa na spiritual discipline. Expect divine addition.
Tarajia ongezeko ya kiungu kwa maisha yako.
Oh yes.
Amen.
There are some addition comes when you have this spiritual discipline. Kuna vitu ambavyo vinaambatana nayo. Jambo la kwanza, expect addition of divine peace. Why peace is important? Peace is important kwa sababu wakati uko katikati ya shida, ukuwe na amani, inamaanisha God is with you.
Amen.
Jehovah Shalom is with you.
Oh yes.
Bwana yuko pamoja na wewe. Na shetani huwa anataka you panic, unakuwa na wasiwasi, kutaendaje? Wakati unapokuwa na hofu na uoga, imani inaisha. So you need divine, divine peace. Let it be part of you. Let it be part of your addition. Unaweza sumbuka mawazo, lakini when you have the peace of God which surpasses all the understanding of mankind, it is so rich. Sema amani ya Bwana
Amani ya Bwana
Amani ya Bwana
ipitayo akili zote
ipitayo akili
ipitayo akili
na fahamu zote
zote na
na fahamu zote
za wanadamu
fahamu zote za wanadamu
za wanadamu
iwe juu ya maisha yangu.
iwe juu ya maisha yangu.
iwe juu ya maisha yangu.
Unajua watu wanagonjeka kwa sababu ya mawazo, eh? Yaani unafikiria na ina create ulcers. Unafikiria na inaleta nini? Depression. Unafikiria mpaka sasa unakosa nguvu hata ya kutoka nje ya nyumba. Lakini wakati uko na peace, oh my God, uko na hope. Wakati uko na peace, inamaanisha kwamba wewe ni tajiri wa amani. Na shetani huwa hataki watu wapate amani. Wakati ndoa ina amani, wakati watoto wana amani, wakati taifa lina amani, utajiri inaanza.
Oh yes.
Amen.
Sema amen.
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 Sijui kama wewe ni kama mimi, kwa sababu mimi kwangu tukikosa amani, pesa huwa inatoroka. Iko nyumba mali haiwezi kaa, kwa sababu kutokea Januari mpaka Disemba kelele, hiyo nyumba si amani. Ninaomba kwamba nyumba zetu, maisha yetu ibebe amani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Oh yes.
Amani ndio maturity, ndio maturity. Ukikosewa hausemi wacha tutaona atafanya nini. Unaweza kaa tu ujifanye ni kama hujaona, unakuwa na amani. Ai.
Oh yes.
Mimi nimeona watu ati wanakaa wanasema nao venye wanatembea hivyo wanaongea juu ni kama wananisema, si waseme guy, si waseme, itakani kusumbue na utasengenywa tu, utasengenywa. Either unasonga mbele ama usongi, watakuongea. It is part of people. Na mtu yote ambaye anaendelea atasemwa sana, na mtu yote ambaye haendelee ndio huwa anasema watu. Sasa we amua ni gani unataka, wa kuongea ama wa kuongelewa.
Wakuongelewa.
Hebu ongelesha huyo mwenzako, mwambie wewe unataka gani sasa?
Unataka gani? Wa kuongea watu ama wa kuongelewa?
Ya kuongelewa.
Unataka gani? Which one do you want? Wewe hutaki wa kuongea na wewe unataka uongee watu. Sasa uamue moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi by the way wakiongea ndio nanona. Wanaona tu jamaa na in fact wanachocheanga mbingu ifungue vitu yenye hakuna. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aseme amen.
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 Sema amen.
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 Inaingia mtu wa Mungu. Another addition that you need when you have spiritual discipline, there is addition of favor. Favor, favor. Unakubalika tu. Unakubalika. And they continue steadfast in the apostles' doctrine, fellowship, and in breaking of bread and in prayer.
Fellowship and in breaking of bread and in prayers.
Kenye umekosa ni 41. They went house to house. About 41. Mama siketelebosha. Thank you, Jesus. Sema amen.
Amen.
Ninaona ikifanyika.
Oh yes.
Then they that are glad receive his word And were baptized,
And the same day there were added unto them about 3,000 souls.
Okay, maybe tutasoma huko mbele 43, 40 ngapi inaeleza vile. Sema amen. Nilikuwa naongea juu ya favor. When you pray, when you fast, when you read the Bible, when you have fellowship with men, sorry.
Sorry.
Unaanza kupokea kitu inaitwa amani, peace. Na wakati peace iko, favor inakuwa part of you. Sema favor.
Favor.
May the Lord grant you this year favor.
Oh yes.
Man, ukipata Kibali, pesa hata inakufuata.
Amen.
Milango inafunguka.
Oh yes.
Mahali ulikuwa unang'ang'ana, haung'ang'ani.
Amen.
Kwa sababu favor inaonyesha kwamba you have been marked by God.
Amen.
You have the mark of God in your life. This is so good. Expect divine addition, addition of peace, addition of favor, addition of strength. Unakuwa na nguvu. Wakati wote hauna amani, nguvu ndio huwa inanyonywa. Unanyonywa nguvu. The joy of the Lord is our strength. Unakuwa na nguvu ya maombi. Unakuwa na nguvu ya ushirika. Unakuwa na nguvu ya kusoma neno la Bwana.
Oh yes.
Unakuwa na nguvu ya kutafuta Mungu. Na mimi ninaomba vile tumeingia mwaka huu, wacha nguvu ya kutafuta Mungu ikuwe mingi ndani yako.
Oh, yes. Amen.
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 Na nimekuwa nikiambia Mungu kwamba anipatie nguvu ya kumtafuta 2026.
Oh yes. Amen.
Because hii mwaka ndio imebeba uzito wote wa maisha yangu. Sijajua wewe, lakini kwangu hii ndio inabeba uzito wote. Hii mwaka hey my God. Nangojea malangoni pako, nasubiri malangoni pako, yes, nangojea,
Oh Nangojea malangoni pako, nasubiri malangoni pako Yesu.
Amen. Addition of strength. Sema addition of strength.
Addition of strength.
Shika tu string, usiguzeguze hivyo vile unaguza. Alafu there is addition of help. Addition of help. Wakati unapotafuta Mungu, Mungu huleta watu wa kukusaidia. Ndio ufike mahali unataka kufika, nguvu yako peke yako haitoshi. Unahitaji watu wa kukushikilia mkono, watu wa kukusaidia na mawazo.
Oh yes.
Watu wa kukwambia vile unaenda hivi. Iko watu wengine hata wananga kitu, lakini wako na maneno ya kukusaidia.
Amen.
Anakuambia tu mtu wa Mungu, ukicheza venye unacheza hivi hakuna mahali unaenda. Na yeye mwenyewe anacheza, lakini maneno hayo yanakusaidia kusonga mbali.
Amen.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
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 Nilikuwa nimeingia hii town 2013, so hata si 2013 March pale, but nilikuja June. But wakati nilipokuwa natafuta maeneo ya kufanya kuweka kanisa, nikapatana na mzee mmoja ambaye siwezi mtaja, unamjua. Nikamuuliza hapa ninaweza weka kanisa, naweza rent? Akaniambia wewe ni mgeni hapa? Nikamwambia ya, kwa sababu vile umeniambia wewe ni mgeni, but hapa hakuna nafasi, but unaweza fanya nini? Unaweza lease land tu, weke kanisa. But ninataka kukuambia huyu ni mke wako? Nikamwambia ni mke wangu. Ninaona uko vizuri, but hapa kumeharibika. Tafadhali tembea tu na mke wako na usiharibike. Alisaidia. Alisaidia sana. Alisaidia sana. Mimi namuonaga, lakini yeye hajui kenye alisema. Ni mtu tu wa dunia.
Hajui kenye alisema, but he was a help to me.
Oh yes.
Akaniambia situation ya hapa ni mbaya. Kuna mambo imefanyika na akaanza kutaja. Leo ninaomba watu wa kukusaidia 2020 ngapi?
Oh yes. Amen.
Amen.
2026.
2026. May you enjoy help.
Amen.
Help from above.
Amen.
Amen.
Help from people.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Sijui nikusaidie kwamba kuna si vitu vyote ni vya kununua. Ukinunua kila kitu then umeisha. Kuna vitu vya kupewa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kuna vitu ya nini?
Ya kupewa.
Kuna vitu ya kupewa. Si vitu vyote unatakana ununue. Kuna vitu unapewa, Brian. Mtu anakuangalia hivi anakuambia hii si, hebu jaribu hii. Na unaona kweli huyu mtu amekuja wakati unaofaa. Kuna kasichana kalininunulia viatu hapa hivi. Na unajua nini? Sijui aliona nini, but kweli hiyo viatu yenye nilikuwa navaa ilikuwa ni kama inaanza kunikataa. Na hiyo wiki nilikuwa nasema Mungu akinisaidia nitanunua viatu. Na akakuja akaniambia, "Daddy, unavaa namba ngapi?" Nikamwambia. Mimi nilifikiria ataleta next Sunday. Kakakimbia na baada ya kabla nitoke, viatu nilikuwa nimepata mpya ya bei kali. Mimi hata ningepewa pesa singenunua hiyo. Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna vitu ya kupewa na kuna vitu ya kununua.
Oh yes. Amen.
Unahitaji msaada ya watu.
Oh yes.
Unahitaji msaada.
Amen.
Unahitaji msaada wa Mungu na unahitaji msaada ya watu.
Oh yes.
Mi sina haja na watu. Wewe ni kama tuseme una upungufu kidogo. Hiyo sasa ndio inaitwa upumbavu. You need people in your life.
Oh yes.
You need people to help you.
Amen.
Watu wenye kiburi ndio huwa hataki kusaidiwa. Na huwa waendi mbali kwa sababu huwa wasaidiani. Leo ninaomba Bwana, may you enjoy addition of help.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Oh yes, I receive it.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Sema ninapokea katika jina la Yesu.
Ninapokea katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mwaka jana nilisaidia watu wengi sana. Outside this church. Unajua kuna vitu zingine ni personal ministry. Okay?
Yes.
Ni personal ministry.
Ministry.
Si ile unaona ati hapa kwa washirika. So I had a burden ya wahubiri. So tulikuwa ninafanya kitu napatia mhubiri, nafanya nabariki jamii yake, nafanya nabariki, nafanya nabariki. Haleluya.
Amen.
Na unajua kile mtu huwa anapanda kumbe ndiye anavuna. Naye mimi nayo hakuna siku niliwahi ambia watu munipatie shopping, munisaidie. It came automatic. Unaona unaletewa na next week mtu anatoka hata unashangaa ametokea side gani, na unaona anakuambia hebu tupite hapa kwa supermarket. Guy anakufanyia vitu yenye hata hujazoea. Sasa hiyo ndio nasema I need this. Yeah, this will work. This one. Na unajua mimi mwenyewe siwezi. I need but kile nilikuwa nafanya. Oh my God, Mungu ana revisit. Analeta watu wa kukuinua.
Oh yes.
Kukufikisha mahali hauwezi fika.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
May 2026 may you enjoy divine help.
Amen.
Sema divine help.
Divine help.
Na divine help, divine favor, divine strength, divine peace haziwezi kuja pasipo spiritual discipline. Spiritual discipline. Nidhamu ya kiroho. Lazima ukuwe na tabia ambayo si ya mwaka jana, tabia ya mwaka huu. Unajua huwa tunasema fasting, hata kuna watu watakuja leo because ndio wasipatane na hiyo tangazo Wanajua leo apostle atasema kuna fasting na yeye bado ako kwa feasting. Unaona? Sasa ndio asipatane. Kuna watu tunakaaga na wao na nimewajua, tumekaa na wao zaidi ya 10 years, they don't fast. They don't fast. But this year, unajua nini? Nitahakikisha wamefast.
Amen.
Because wanani affect. Nimegundua kumbe wanani affect. Zamani nilikuwa naona wacha tu. This time niko na apostolic mechanism ya kuwafikia. Nimeweka mikakati zote ya kuita mtu na waambia nataka tukae na wewe kidogo. Tuongee, unaendeleaje? Sasa kuna vitu ufanyangi. Ninatoka kwa altar naingia kwa ground. Nimesikiza ground sana. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na najua kwamba Mungu atatubariki 2026.
Oh yes.
Salamia mwenzako, mwambie the year demands spiritual discipline.
The year demands spiritual discipline.
Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Kukuja kanisa mapema, it's one of the discipline. Hallelujah.
Oh yes.
Amen. Unajipeana kwa Mungu na Mungu atafanya mambo makubwa kwa maisha yako.
Oh yes.
Amen. Because our time is far much spent, tutafika mahali pale na nikakwambia victory is sustained by discipline. Ukitaka kuitwa more than a conqueror, lazima ukubali kuwa na nidhamu ya vita.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Training ya American soldiers ni training ya hali ya juu. That's why wanabaki tu kwa superpower. Wanabadilisha kila wakati. Walimu, instructors ndio wa maintain kukua pale juu kwa vita. Sema amen.
Amen.
Juzi walishika president wa nchi gani hiyo? Venezuela. Alikamatwa tu kama analala. Kap, hakujua. Kwenda ajue amefungwa macho. Kukaa kidogo amefika Amerika. Kuna vitu ambavyo ukikuwa na mazoea ya discipline utajipata kwamba unakuwa mbele ya watu wengine, unafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Na hii mwaka itabidi ujifundishe kufurahi kwa ibada.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni sura mzee sana. Badilisha sura, ambia mwenzako badilisha sura.
Badilisha sura.
Weka sura ya ibada.
Weka sura ya ibada.
Sema amen.
Amen.
Nataka tu kukuambia tu about the year that we are in. Tunasema the year of the move of the Spirit. This year it is the year of the move of the Spirit. Mambo mengi hii mwaka tunapea Roho wa Mungu nafasi kubwa sana.
Oh yes.
Atakuwa, that is our theme for this season. Na najua kwamba Roho wa Bwana atatuwezesha kufanya mambo makubwa. Do you know the church was born through the baptism of the Holy Spirit? Kanisa ilizaliwa pale kwa Pentecost, pale ndio kanisa ikazaliwa, eklesia ikazaliwa. Oh, hallelujah.
Amen.
Na najua kwamba Mungu anaenda kutubariki. Sema amen.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, ambie tu Bwana asante. Ambie Bwana, mwaka huu ninajipeana kwako. Mwaka huu Bwana ninaomba spiritual discipline. Mwaka huu nataka zaidi yako katika jina la Yesu. Bwana tusaidie, Baba tusaidie. Shaparaba ziketelebosha. Baba asanti, Baba asanti. Inua tu mikono yako, inua sauti yako. Unaweza mwambia Bwana asante for the new year.
Asante Bwana. Thank you, Jesus. Asante Bwana.